Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Huu ni wakati mwema ambao Mungu ametupatia kukutana mimi na wewe, na hili ni jambo jema sana. Unajua, Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mzuri, Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kila hatua ya maisha yako ni hatua ambayo yeye anataka ione ikiwa na mafanikio kwako. Yeye ana mpango mzuri juu yako, mpango wa kukuendeleza, mpango wa kukustawisha. Ndio maana kila siku anakufundisha neno lake. Maandiko yanasema katika Zaburi sura 23 mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sasa ili tuweze kuelewa nini ambacho Bwana anaongea, utagundua kuna mfululizo ambao umeanza kutoka katika Zaburi sura 23 mstari wa kwanza ambao unamuelezea Bwana kama mchungaji. Na ili tuweze kuelewa vizuri dhana ya gongo na fimbo, ni lazima tujichukulie picha kana kwamba sisi ni kondoo. Sasa Yesu ndiyo mchungaji wetu, sisi ni kondoo, na Yesu ana fimbo na gongo. Kwa kawaida kwa mchungaji, fimbo huwa anatumia kwa ajili ya kuongozea njia, kwa ajili ya kuondolea kama kuna kichaka kimesimama mbele, labda kuna nyoka ametokea mbele, anampiga na ile fimbo, alafu kisha anamsogeza pembeni. Kama kuna kitu cha kusogezwa, ni kazi ya fimbo. Na gongo hutumika kwa mfano, amekuja mnyama mkali, anataka kudhuru wale kondoo, anataka kudhuru wale mifugo ambao anao. Kwa hiyo gongo litatumika kwa ajili ya kupiga mbweha, kupiga labda simba au chui au ana mnyama mkali ambaye anavamia lile kundi la wanyama. Kwa hiyo hivi vitu viwili ni vya kuongozea na silaha kwa ajili ya maadui. Neno linasema katika Zaburi tuliosoma, amesema sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vyamfariji. Mwandishi anaeleza ya kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kukulinda unapopita katika zile nyakati za kutisha, katika yale mazingira ambayo wewe mwenyewe una hofu, unajua siwezi kujitetea, siwezi kujipigania. Neno linatuambia Bwana yuko pamoja nawe kukupigania, kwa sababu gongo lake na fimbo yake viko kwa ajili yako. Yupo kukupa mwongozo, yupo kupigana dhidi ya adui zako. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema, Mungu mwenye nguvu, na yeye kila mara anajivunia juu ya maisha yako, na hatoruhusu adui asimame dhidi yako kwa ajili ya kukupiga. Yeye atapigana dhidi ya adui zao, dhidi ya adui zako. Yeye atapambana dhidi ya watesi wako. Mungu hatoruhusu hawa wabaya ambao wamekufanyia mambo mengi kwa muda mrefu waendelee kukutesa, kwa sababu yeye ni mchungaji wako. Yeye atakupigania, yeye atakutetea. Kazi yako wewe ni kumwamini yeye. Unavyozidi kumwamini Mungu, inaonyesha ya kwamba Mungu, mimi nimetambua wewe ni mchungaji, kwa hiyo gongo lako na fimbo yako vinilinde. Kama haumwamini yeye, kwa kifupi ni kondoo aliyejitoa katika zizi. Ni ngumu mchungaji kukuchunga. Ni lazima uendelee kumwamini Mungu. Katikati ya hizo changamoto unazopitia sasa, endelea kumwamini Mungu. Endelea kutangaza ya kwamba Mungu atanishindia. Ninajua inawezekana mambo yanatisha, inawezekana unakabiliana na jambo ambalo linakuvunja moyo, inawezekana unakabiliana na jambo ambalo limekuuliza mara nyingi, lakini ni lazima usimame imara. Endelea kumwonyesha Mungu ya kwamba Mungu, bado ninakuamini. Gongo lako na fimbo yako ninajua vyanifariji. Ulinzi wake utaonekana juu yako. Yeye ataendelea kukupigania. Ni muhimu kuelewa hivi. Wewe una sehemu yako katika ya mambo. Japokuwa yeye ameahidi ulinzi, lakini wewe ni lazima umwamini. Kama ukimwekea mashaka, ule ulinzi alionao kwako hautofanya kazi. Lazima umwamini, lazima umwamini, lazima umwambie kama Mungu, ninakuamini. Katikati ya hii changamoto bado ninaamini wewe utanipigania. Na mimi ninakuhakikishia hivi, yeye asiyesema uongo atakupigania, atakutetea na atakushangaza kwa namna atakavyofungua milango kwa ajili yako. Mungu akubariki na ulinzi wa Bwana uzidi kuonekana kwako. Barikiwa.